Kamati ya Olimpiki nchini NOC Kenya iliwakabidhi jezi wanamichezo watakaowakilisha Kenya katika michezo ya Jumuiya ya Madola katika hafla iliyofanyika leo katika uwanja wa Kasarani. Hafla hii iliongozwa na naibu kinara wa NOC Shadrack Maluki, aliwasihi wanariadha kutia bidii mazoezini huku zikiwa zimesalia siku 38 kabla ya kuandaliwa kwa michezo hiyo. Kambi ya mazoezi inatarajiwa kuimarishwa pasipo na kuwaruhusu watu kutoka nje au kuingia kwenye kambi hiyo ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Meneja wa elimu hiyo ama wa timu hiyo, mtazamaji Evans Bosire, alisisitiza umuhimu wa kuzingatia masharti ya COVID-19 wanapoendelea na mazoezi yao. Kenya inatarajiwa kuwashirikisha jumla ya wachezaji 123 katika michezo hiyo ya Jumuiya ya Madola itakayong'oa nanga Julai 28 hadi Agosti 8 jijini Birmingham, Uingereza.
Nakuonea sana kwa sababu naona na feel hizo smile. Si feel hii side yenu.
Asamo.
Yes. Ah, bas. Unaona Waira na smile, dimples zinatokea. Good. Wako rada.
Bubble camp, no going out, no coming in, and there are no visitors who have no business of being here. This is just to protect our athletes. We are ensuring that athletes are protected because those are the reasons as to why we are here. So our athletes come first. And we thank government for taking these measures because we all know there is cost implications. And the government of our republic, through the minister, CS Ambassador Amina Mohamed, and the PS Joe Okudo, have done everything possible to ensure our goals and objectives are well achieved and protection of our athletes comes first. So
From today, we're going to have a purple camp that will ensure that we don't have unnecessary people in the camp, and we'll be able to be very, very strict so that we can protect the athletes who are going to perform for the country.